Mpaka kufikia jana followers kwenye page ya Instagram ya klabu ya Aston Villa walikuwa wamefikia 891,000 na walikuwa wanakaribia followers milioni 1, lakini baada ya Mbwana Ali Samatta kuondoka kwa mkopo wa msimu mmoja kuelekea nchini Uturuki katika klabu ya FENERBAHCE, imepelekea mpaka Watanzania kutopendezwa na hiki kitendo bwana cha uhamisho wa Mtanzania ambaye ni nahodha wa taifa hili la Tanzania hususan katika masuala ya soka. Mimi naitwa Eid Mula, karibu nikufahamishe mengine ambayo pia yanaendelea kutokea bwana baada ya Mbwana Samatta kufanyiwa usajili. Drama bado nyingi sana, Watanzania bado wanaendelea kui-unfollow page ya Instagram ya klabu ya Aston Villa. Bwana, jana ilikuwa followers wako 891,000, lakini mpaka sasa hivi mwanamichezo tunazungumza followers kwenye klabu ya Aston Villa kupitia page yao ya Instagram wamefikia 876,000 kama unavyoona hapa, na bado watu wanaendelea kui-unfollow page ya Instagram ya klabu ya Aston Villa, wengine pia wakiwa wanaitolea comment tofauti tofauti kwamba hawawezi kutoboa msimu huu, kwamba msimu uliopita ule ulikuwa ni wa Mbwana Samatta, ndio maana pia Aston Villa imebaki, kwa hiyo msimu huu watashuka tu daraja. Na kama unavyoona hapa bado kuna idadi kubwa sana ambayo imepungua kutoka 891,000 jana tu mpaka 876,000. Bado Watanzania na mashabiki wa Mbwana Samatta wanaendelea kuiunfollow hii page ya Instagram ya klabu ya Aston Villa. Lakini pia shavu jingine ambalo pia limetokea bwana nchini Uturuki ni kwamba klabu ya FENERBAHCE nayo pia imepata shavu bwana, wameongezeka hapa kama ambavyo unaona sasa hivi wako wafuatiliaji bwana ama followers 5,700,000 kutokana na uhamisho wa Mtanzania Mbwana Ali Samatta. Kama unavyoona hapo page ya Instagram ya klabu ya FENERBAHCE hii na wafuatiliaji hao, lakini kwa klabu ya Aston Villa wamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tukiachana na hiyo, Mtanzania huyu bwana Ali Samatta bado mambo yanaendelea kuwa mazuri kwake, kwa sababu pia habari njema ni kwamba kwenye page yake ya Instagram naye pia ameweza kuongeza bwana wafuatiliaji na kufikia 1,700,000, lakini alikuwa na 1,600,000. Baada ya jana dili kukamilika, basi moja kwa moja ameongeza naye followers hapa takriban 100,000 hapa wameweza kuongezeka kutokana na uhamisho wake kutua klabu ya FENERBAHCE. Lakini pia wengi walimtakia mema bwana kutokana na safari yake ya soka na kutokana na yeye kuhamia huko nchini FENERBAHCE. Lakini kama alivyoahidi ni kwamba amesema atahakikisha ya kwamba klabu ya FENERBAHCE inapata matokeo, lakini pia inaweza kunyakua mataji tofauti tofauti huko nchini Uturuki katika ligi kuu soka nchini humo ambayo inafahamika kama Turkey Super League. Je, ni sahihi mwanamichezo kwa Watanzania na mashabiki wa Mbwana Samatta kuweza kuiunfollow page ya klabu ya Aston Villa? Kwa sababu mimi siamini sana kwamba hawa watakuwa ni Watanzania watupu, lakini Samatta KRC Genk kule na mashabiki wake, Samatta pale bwana Kinshasa bwana, sijui Lubumbashi pale Kongo ana mashabiki wake bwana Samatta, vijana wa Moze Katumbi, TP Mazembe, Englebert pale pia alifanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo ameacha mashabiki wengi. Huenda pia Wakongomani pia wapo katika watu ambao wameunfollow page ya klabu ya Aston Villa. Huenda pia wenzetu wa Belgiji pia wapo na Watanzania pia wapo, huenda pia Wakenya wapo, wa East Africa wenzetu. Kwa hiyo tusiwalaumu Watanzania moja kwa moja, huenda wakawa ndio wao. Lakini kama mdau wa soka una comment gani juu ya hili? Samatta endelee tu kufanya vizuri au tusisikilize haya maneno ya Bongo, kwa sababu mpaka sasa hivi yeye hakujibu kitu chochote kile. Mimi naitwa Eid Mula, comment yako ni muhimu kwenye hili, lakini hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata story ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea mwanamichezo mwenzako. Till next time, ciao.